Jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyokutana jana katika kikao chake cha dharura imetangaza kuwa uzinduzi rasmi wa mikutano yake ya hadhara kitaifa itaanza tarehe 21 Januari mwaka 2003 na utafuatiwa na uzinduzi wa mikutano ya hadhara kila makao makuu ya kanda na baadaye ngazi nyingine za chama zinazoendelea na mikutano kwenye ngazi zao. Kwenye kikao hicho pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilipokea na kujadili taarifa ya mwenendo wa mazungumzo ya maridhiano baina ya timu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na ile iliyoongozwa na mwenyekiti Abraham Kinana kutoka huko chama cha CCM. Serikali inaongozwa na makamu mwenyekiti Abraham Kinana ambaye walijumuika pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Taarifa iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo imesema yafuatayo: baada ya kupokea taarifa hiyo na kujadili mwenendo wa mazungumzo na hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa, kamati kuu kwa pamoja imeridhishwa na mwenendo wa mazungumzo hayo na hatua ambazo zinachukuliwa mpaka sasa na kuitaka timu ya mazungumzo iendelee na mazungumzo ya maridhiano. Kamati kuu imeagiza ngazi zote za chama kuendelea na maandalizi ya kuanza kwa mikutano ya hadhara. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyokutana katika kikao chake cha dharura imetangaza kuwa uzinduzi rasmi wa mikutano yake ya hadhara kitaifa itaanza tarehe 21 Januari mwaka 2023 na utafuatiwa na uzinduzi wa mikutano ya hadhara kila makao makuu ya kanda na baadaye ngazi nyingine za chama zinazoendelea mikutano kwenye ngazi za mikoa. Na taarifa kutoka huko Mauritania, rais wa zamani azuiwa kusafiri uwanja wa ndege. Mohamed Ould Abdelaziz amesema maafisa wa usalama wamemzuia alipokuwa uwanja wa ndege wa Nouakchott pamoja na kushirikiana na kuikamata na pasipoti yake. Mwanasiasa huyo maafisa wa juu waliofanya nao kazi mwaka 2018 2019 wanadaiwa kuchunguzwa kwa tuhuma za rushwa na utawala mbovu. Ni taarifa kutoka nchini Mauritania. Hatimaye rais wa zamani azuiwa kusafiri uwanja wa ndege. Mohamed Ould Abdelaziz amesema maafisa wa usalama wamemzuia alipokuwa uwanja wa ndege wa Nouakchott pamoja na kushikilia pasipoti yake. Na hapo chini ya simu yake kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Swahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uone habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.